Na wanga natetea watu wa chini, na mimi ni mzee. Mimi nataka kuambia Wakenya wote kwa jumla,
Hapo kijana.
kama mtu ameshawahi enda kwa economics
Unaona sisi tunajua tung'ang'ani, utaongea. Utaongea tu.
Kenya hii kuna wanaitwa special economics Kenya ni Saitoti na Muthaura peke yake, lakini hao makarakaria wengine they does not know anything. Marginal propensity to consume and marginal propensity to save.
Hapo umelipoteza.
Hakuna Kenya hii hapa. Nikuuliza mtu Wakenya wote kwa jumla, each and everybody, each and you, do you know your marginal propensity to save?
Kizungu kubwa.
Hey.
And do you know your marginal propensity to consume?
Hey.
You does not know. Even Ruto nikikuuliza sasa iwe Ruto, hata Wetangula, hata huyu Kalonzo, hata Raila. Raila does not know his marginal propensity to consume and marginal propensity to save. Hiyo ndio inatuleta nyuma. Kibaki peke yake na Saitoti na Muthaura ndio walijua hiyo maneno mawili yenye nawaambia, ndio naua Kenya.
Ano kalo na process system Google.
Marginal propensity to save and marginal propensity to consume.
Hey. Hey, it's expensive kwa nango. Expensive kwa nango.
That is the core.
En expensive.
That is the core issue that is affecting Kenyan.
Ha? Jaduong'.
And that's why the parliament and the Chamber of Commerce of Kenya is very corrupt and is very vicious and is very incompetent and is very corrupt and is very...
Useme. Mano kizungu mar nyasoda. Eh, ai. Eh. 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 Eh.
I cannot go beyond that.
Mimi nataka kupakia media yote.
Wacha nipumue.
Pumua. Pumua.
Pumua kwanza.
Pumua. Haya, endelea.
Anapumua. Kenya ingekuwa mbali, sisi tungekuwa tunaishi zaidi ya watu wenye wanaita Switzerland. Kenya ingekuwa mbali zaidi ya Switzerland. But corruption, nepotism,
Gima tino nyame jiring kama.
nepotism na hii maneno ya ukabila hii ni inatuleta nyuma. Ukabila, tribalism, corruption. Wewe Mkenya ungekuwa unaishi zaidi hata mtu wa USA. Ungekuwa unaenda wewe Moshi, ungekuwa unaenda na ndege.
Ambia watu sio mimi.
Mimi ningekuwa naenda na kifaru. Lakini hao wa Kenya, hao watu kama Wetangula, huyu mtu Wetangula huyu, Wetangula, wewe unaijiita speaker. Nani akupatie speaker? Mimi nashangaanga, mimi najiulizaga mbona walipatia mtu kutoka Western speaker? Na sana sana maspika wanatokanga Western. Ati wanapatia mtu kama Wetangula speaker. Anaenda pale katikati ya speaker anasema order.
Ota.
Order, order. Wangepeana hata huyu nani kutoka kule nini Msambweni huko. Wetangula umeuza sana bunge la Kenya. Bunge la Kenya inaonekana is the most corrupt parliament in the world. Useless parliament. Kwa nini mnapitisha hoja ambazo hazisaidii mtu wa kawaida chini? Kama wewe na mimi.
Imeongeka.
Kama wewe na mama mboga, kama wewe na potapota. Hata huyu mnyang'anyi alisema mama mboga na potapota wataenda juu.
Mnyang'anyi ni nani?
Wako juu sahi.
Ni nani mnyang'anyi?
Wako chini. Huyu mnyang'anyi
Ni nani?
Ni mimi.
amejificha huko. Ameenda hivi. Ni mtaji.
Eh.
Ni mtambue.
Eh.
Ni mtambue.
Eh.
Si mnamjua?
Huyo huyo huyo.
Si mnamjua? Anaitwa William Samoei Ruto.
Mm.
Mnyang'anyi.
Kininde ot.
Huyo ndiye ameharibu Kenya. Kibaki alileta kitu inaitwa aggregate demand. Aggregate demand ni kukuchorea grafu hapa.
Aggregate.
Aggregate demand. Ukienda kwa hiyo grafu inaandikwa hivi. Aggregate demand inachorwa hivi.
Itapanguzwa.
Inachorwa perpendicular ni expenditure, na ukija chini hapa ni income.
Eh, jaduong' no somo ya.
Income, when income goes up, your expenditure goes down.
Uko na kazi?
Alafu saving inaenda pia juu.
Mzee, uko na kazi?
That is what you call aggregate demand.
Haya, malizia, malizia.
Mzee, uko na kazi?
Mimi niko kazi.
Kazi gani?
Mimi niko kwa Chamber of Commerce.
Tembo?
Commerce.
What do you mean?
Huwezi elewa Chamber of Commerce.
Malizia.
Nakuambia nikikuchorea grafu ya aggregate demand na surplus na vitu kama hiyo.
CBC.
Kenya iko at group A.
Ndio mnatukulia unga.
Kenya iko chini huko. Sasa there's no saving. Yenye unapata unakula tu na unakopa tena. Lakini America wanakula na wanasave. When a country is eating and is saving, that country is growing economically. But that country which is just eating what is coming in does not have savings.
Oi! Ng'ani wacho gima dhi mawinjre.
That country is going down.
Ng'ano somo, huyu jamaa osomo sana.
So what's your take? Tukope pesa.
My time, my money or your time.
Tukope pesa. Huko China.
Ah, don't disturb me, my friend. Ask me relevant questions concerning economics.
Bana to bana kaw pika.
When you ask me economics, I will answer you.
Bana wuo.
Well, let me finish. So I am feeling like this.
Ah ah.
The problematic figure in Kenya is that those people who are in the parliament and the president, they are not doing anything.
Bana kaw gini wuo.
Mkala juang Kisumu.
Wako hapana tu kudanganya Wakenya na wapate faida
Bana kaw gini wuo wa.
Ah, paka pewe.
yao waende.
Thank you.
Baka kanya ka kilo kama dango bwana
Ok inyal kawo gino
Lakini
ni wandu wadu.
kama ang' ne goye.
kuendeleza Kenya
Iwuondo wadu to nogo
Otem maya.
Time out, time out.
wewe,
Time.
Aiko gaji.
Time out.
the next generation, mimi napigania the next generation, muangalie what we call aggregate demand.
Ka kanyal microphone.
Hiyo aggregate demand, Kibaki alileta pikipiki zikaenda kwa vijana nyinyi.
Ya kala kionge.
Amura lok ngan mokre.
Vijana mlipata pikipiki?
Hapana.
Vijana walipata pikipiki?
Hapana.
Hiyo ilikuwa ni kustimulate economy. Hiyo inaitwa aggregate, pesa izunguke kwa watu.
Jasuba. Gine ne koro uloso.
Hiyo faida ikuje juu
Yeah.
Buge koro biro bedo pile ka.
na serikali ichukue. Lakini huyu anaiba.
Eh, asere wuoyo wachno.
Time out.
Anaiba. Anaenda nayo. Asante sana.